Iko pale pale kukusanya vikombe vyote vya Tanzania vyote, na maanisha kwamba ligi kuu na hiyo shirikisho Azam Federation pia yote sisi tunavihitaji, alafu tutajua nani wa kumgaia nani tupande naye ndege kama tulivyopandana na Namungo. Tumemchukua tukampandisha,
Mtamgaia nani? Labda uniibie siri hii, mtamgaia nani mpande naye ndege?
ambaye tutakayemgaia tupande naye ndege, atakayefanya vizuri katika mashindano, tutakayecheza naye fainali ndio tutampa. Lakini waangalie upande wa pili, maana mbeleko tunawabebea ina dosari kidogo, imechanika.
Subiri kwanza, waangalie upande wa pili kina nani hawa ambao unawazungumzia upande wa pili.
Utopolo hakuna kuwaficha. Utopolo waangalie mbeleko tunayowabeba kidogo imechanika, huenda wakaanguka. Kwa hiyo ina dosari kubwa sana. Kwa hiyo wawe makini, huenda msimu huu pia hata nafasi ya pili wasishike. Kwa hiyo watarudi tena pale pale kucheza kwenye vidimbwi. Wanaongoza ligi. Kuongoza ligi ni sawasawa na mtu aliyotangulia sehemu ya ulevi.
Kivipi?
Anaweza akawa anakunywa sana lakini halewi, alafu akaja mtu tu taratibu anaendelea na mambo yake, mambo yanakwenda. Kwa hiyo waliokaa mbele muogope sana anayekukimbiza. Usiwe unakwenda tu unakimbia mbele, yeye anakimbiza upepo, sisi tunamkimbiza yeye, tunamuona. Kwa hiyo muda si mrefu tunamkamata.
Sawa, mna mchezo wiki.
Tu na mchezo unaokuja ndio mchezo ambao wale jamaa tunataka tuwafukuzie. Mimi naamini kabisa utasikia watu tunavyowapumulia tatu huko kwa Elmerek.
Mungu tumemkaangia mayai. Tulipe Mungu tumemkaangia mayai.
Mungu umemkaangiaje mayai shehe, mbona nitisha?
Kila kitu tunachokifanya kinatiki. Sawa mama?
Kivipi?
Kila kinachofanyika kinatiki. Sawa? Naambiaje utopolo, dua zenu bado hazitufikii sisi mashehe. Sawa? Juu tulimecheza na mashehe zaidi. Lakini tumekaa tu chini pembeni ya mashehe watatu tumefanya yetu. Tunaambia utopolo tulieni tuwabebe. Sisi tunaongoza ligi klabu bingwa Afrika.
Rudia hiyo.
Naongoza ligi klabu bingwa Afrika. Wewe utopolo unajivunia unaongoza ligi Dar es
Rudia tena.
Rudia tena ukuelewe, dunia ikusikie.
Salaam. Tunaongoza ligi klabu bingwa Afrika.
Sawa.
Naambia vipi? Tunawabebeni tena. Tunawaingiza. Mkae mlipo tunawaingizeni. Tunakuja juu hapo. Kesho kutwa. Bado mechi hizo mbili tunakaa juu kileleni.
Bado mechi ngapi mnakaa kileleni?
Hizo mbili ambayo ya Jumatatu na inayofuata na Mungu. Tunakaa kileleni kwa goli kwa pointi hizo mbili. Mkae mkakula, tunawabebeni tena, tunawaingizeni tena kwa mara ya pili. Na msituangushe. Tumwabeba na Mungu. Mmeona sasa hivi wameingia wapi? Wameingia makundi. Nyinyi mngekuwepo sasa hizi mshatolewa muda mrefu.
Kina nani hao shehe?
Utopolo, utopolo, utopolo. Piga kelele kwa Simba yake.
Tena neno na neno che
Nasemaje? Nasemaje? Hata draft ina vyumba lakini havipangishwi.
Ndio.
jibu leo alitakiwa kuondoka na mpira wake leo. Umeona kichapo alichopewa kawaida, kwa sababu tukiangalia huyu ni mtoto mdogo sana, na Mzalamu kalonga usungu usungile mdodo, mkulu miago hana usungulo. Yaani kumchungulia umchungulie mtoto mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Kwa hiyo sisi huyu ni mtoto, kwa hiyo ina maana kumchungulia ni kitu cha kawaida. Tumemchezea vizuri, lakini haswa hii kumpiga tatu kwa maneno yake Zamunda, alileta maneno ya shombo kidogo. Kwa hiyo ina maana leo umeona kila nyumbani hatuna mjadala, kwa sababu hatuwezi kuongea na watu. Ina maana tutaongea hapa nani anatushindwa? Utopolo hana chochote. Mechi zake zote anaposhinda unaona tabu kabisa.
Anatumia nguvu.
Anatumia nguvu ya kushinda mechi zake, lakini ukiangalia pia hata mashabiki wa Simba unaangalia mechi ikiwa inacheza wote wako na furaha. Simba haijapata matokeo kwanza, wana furaha. Simba ikipata matokeo furaha. Wao wanaweza kuwa wametangulia moja tu, lakini ukawaona wote mashabiki wao wale wa VIPB ambayo maneno yao yanakuwa mengi, lakini shughuli hakuna. Unawaona kama wameshika tama, yani maisha yao ni tunaweza kusema kwamba wana maisha ya matumaini, kama wanakula mbaazi. Taka ndo mimi nasemaga huyo anayosema anayotaka atakuwa nzuguyugu tu hiyo ya ubishi. Yani tukisema nzuguyugu, mtu ambaye mwenye kipele sikioni au mwenye kitobo sikioni, yani mtu kama yule hata ukimpiga kibao hakubali, mtauana. Huo unampiga lakini mtauana. Kwa hiyo huo ubishi huo wanao, lakini wanajua. Sema kwenye mechi ya juzi hapa tumemaliza na Waarabu baadhi ya kundi, yani ukiangalia mashabiki 100 wa Yanga, mashabiki 70 tayari wamesema wale watu sio saizi yetu. Tunasema tu tubishane, lakini wale wenzetu wanajua mpira. Mechi ya leo kwetu ni kawaida tu, ina maana tumeshinda kwa sababu tuna usemi wetu ile usungu msungile mdodo mkulu miago anausungula. Mzalamu amesema hivi, kumchungulia umchungulie mtoto mkubwa mwenzio huwezi kumchungulia. Kwa hiyo ina maana huyu mtoto na sie kwenye kundi letu kule tushakuwa sie wakubwa kwenye kundi letu sisi tutaongoza kundi. Itakafikia hatua tupo hapa Itafikia hatua Al Merrikh akishakaa kwake, akishakaa huku, unaweza kama Al Ahly atacheza na AS Vita, matokeo yakiwa tofauti, unaweza ukashangaa huyo anaonekana mkubwa na utopolo wakamshangilia, anaweza kuja kutupigia magoti na kusema tunafanyaje, tunataka ushindi.